Kuangazia mdahalo wetu hii leo, nichukue taarifa mbili tatu, ambapo Jacob Kirop anajiandaa kwa mbio za mita 5,000 zile ambazo zitaandaliwa kule Budapest nchini Hungary. Ni mbio hizi za dunia, na anasema kwamba atakuwa tayari, yupo tayari si kushiriki tu, si kusindikiza wenzake, bali kuingia katika mabano ya medali katika mashindano haya ya dunia ya Budapest, mbio za mita 3,000. Tusikie basi kauli ya Jacob Kirop.
I know a lot of people are actually looking at the Kenyan team to the World Championship, and the question that a lot of people are asking, 5,000 meters, this gold medal has been so, so elusive. Hii ni time yenye tunapata hiyo medal ama mmejiandaa vipi na kwa camp saizi mna feel mazoezi yenu and everything, is it looking up to say that hii time at least hii medal inakuja nyumbani?
Yeah, kwa venye tumefanya mazoezi na natumai medal itakuja Kenya kwa sababu last year tulijaribu venye tuliweza na nikakuja na silver. Hii mwaka natarajia mazuri zaidi. Yes.
Pengine, what do you think will happen? Are we going there as a team and having a tactic that maybe will be able to pay off? Kwa sababu ukiangalia kikosi ni watu mnajuana, mnaelewana. So what should we expect from the team? I know we are expecting that gold medal, and you're saying you're bringing that gold medal home.
Okay, for sure, many of athletes we are competing since we know each other. I'm sure that especially as a Kenyans, we are four. We have three qualifiers and the one who are half wild card, Kimeli. So there we have to play as a teamwork. We have to do teamwork in order to get that medal. Yeah.
In your general assessment as a country, ukiangalia, unaona are we doing enough maybe kusema tuko na future? Naona tuko na kijana mdogo hapa hivi, 18 years old, part of the team also going to the World Championship, but tumefanya vile inafaa mikakati yote ku make sure that at least saizi na pia in the future tutakuwa na athletes wengi wenye wanakimbia hii 5000 na pia in the long run also 10,000 meters.
Yeah, it's good by the way. Let me take for example, 2019, I was a junior. I participated World Championship, and that make me to motivate, and I got the experience. I did not get anything, but I got experience. I was a finalist. I got experience, and I grew up to know about this athletics well. So it's for someone like Ismail is a upcoming athlete. So he will go there to get experience and will motivate others, other juniors to bring up their talents. So sioni kama kuna, naona hapo kuna advantage kwa Ismail and us like Kenyans. So even now he is training well. We are going with him well in a good proceeding way. So I don't think if there is anything that can get him to any positive in negative way. So I'm thinking that, and I hope that everything is going well to be well. Yeah.
Unaweza sema how is the spirit, not just for the 5000 or 10,000, but the entire team, because you guys mko kwa kambi pamoja. I know tuko na watu wengine wachache wachache hawako kwenye kambi, but in a general way, unasema ile motisha na morale, macoaches naona wanafanya yao, athletes mnafanya yao, in general team spirit na kila kitu, unaweza sema iko vipi?
So upande wa team, generally team iko sawa. According to venye nimeona to performance scenes, elites wako, athletes internationals wako, so wana motivate wengine, tunaona hiyo morale, tunaona kila kitu iko sawa, na also coaches wanafanya kazi mzuri, so I appreciate everybody there kwa morale, kwa nini, kila kitu, so kila kitu hapo iko sawa.
Kila laheri kwa Jacob Kirop kwa kijiandaa kwa mashindano haya.